Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana hapa ameweza kutua haraka haraka sana, fast na upesi kwenye akaunti ya Instagram ya Kajala Masanja baada ya Kajala bwana kuwa amefanya hiki kitu ambacho nimetoka kukusogezea pia kwamba bwana Kajala, tunafahamu Harmonize ameweza kutoa wimbo wake wa unaitwa huo wimbo unaitwa Miss Bantu, au sio? Ambao ukamshirikisha mrembo kutoka Jamaica, Spice. Na Kajala Masanja bwana ameweza kuposti video ambayo inaonyesha akiwa anaimba huu wimbo, kwa sababu ukisikiliza kwa makini ule wimbo bwana, kuna tumaneno mle ambato Harmonize alikuwa anajaribu kama ku onesha feelings zake jinsi gani ambavyo anampenda Kajala Masanja. So kama kuna mistari hivi ambazo zinasema kwamba kuna watu ambao wanasema eti Harmonize ni Muislamu, so kuoa wanawake wanne kwake si haramu. Anasema kwamba lakini mrembo wake hilo hanafahamu hata before, kabla hata kabla nyie hamjaliongea. Anachokisema Harmonize anaendelea kwa kusema kwamba mimi nachohakikisha ni kwamba mke wangu ana kam, unajua kwamba nyie mtasema mseme nini nini, sijui wanawake wanne sio kwetu sio haramu, lakini mimi cha msingi nahakikisha tu kwamba mke wangu ana kam, yani anamaliza haja zake za kimwili. So Kajala bwana ameposti hapa video ambayo inaonyesha akiwa anasikiliza huo wimbo na kuimba wote. Inavyoonekana ni kwamba hata kipindi Harmonize anaurekodi basi alikuwa na Kajala Masanja, na huenda hata Kajala alikuwa anashiriki katika kuandika maneno fulani fulani, anamwambia rekebisha hivi, weka hivi.
My partner, my homie, my best friend. No, my high school lover. She my best friend. Ikwanga weekend. Maybe I can be your friend in the future. Ibidi nimkaze kichwa katoto kasimama. Bora Mombasa, Tanga to Dar es Salaam. Stori za kusema Konde Boy Muislamu. Wanne so halamu. Na anachotaka nihakikishe tuna damu.
So akaja Kajala Masanja akaandika tu kwamba let us all express ourselves through the power of love and music, kwamba wacha sote tujieleze kupitia nguvu ya mapenzi na muziki. Anasema brand new song from Tembo Harmonize featuring Spice Official produced by B-Boy Beats. Enjoy good music, Miss Bantu Konde Gang for you. Baada ya kuandika vile, Harmonize hapa akaja akacomment kwa kusema kwamba my Miss Bantu. Alafu akaweka emoji za makopakopa. Akasema you mean world to me. Anasema kwamba akaweka pia emoji za makopakopa. I just wanna make you proud every day. Unaona bwana. So huyo ni Harmonize Konde Boy anasema kwamba wewe ndo Miss Bantu wangu. Anasema wewe una maana kubwa sana kwangu mimi. Anasema kwamba kitu kimoja tu ambacho nataka nihakikishe kwamba nakufanyia wewe ni kufanya kila siku jivunie kuwa na mimi. I just wanna make you proud every day. Baada ya kuandika vile, huyo akaja akasema kwamba Harmonize, my power couple, I love you guys all. Akaweka emoji za makopakopa kwamba bwana Harmonize pamoja na Kajala Masanja ndo kapo yake pendwa ambao anaipenda kutoka moyoni mwake. Anasema kwamba nyie ndo my power couple. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi wewe una nini lakini? Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize, that is a teacher of the world. Mwingine akaja akasema Harmonize kwa mara ya kwanza Mjamaika akamfunika Mr Fujo. Kwa mara ya kwanza Mjamaika akamfunika Mr Fujo. So huyu hapa yeye anaona kwamba kwenye ile ngoma ya Miss Bantu yule mrembo kamfunika Harmonize. Amerap fulani hivi mle ndani huyo mrembo. Kwa sababu kwamba anasema bro Harmonize, anasema kwamba Harmonize bro, wana kusini tunataka utongezewa jomba sasa. Bibi yetu mayai bado yapo. Anasema kweli mbona kimya? Kwamba bibi yetu mayai bado yapo kweli, mbona kimya sana?
Naona bwana eti wana kusini tunataka bwana utuongezee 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 wajomba. Maana yake anasema hivi kweli Kajala Masanja bibi yetu bado mayai yapo kweli? Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasema bro watch your DM. So hapa naona amemtumia Harmonize kitu DM. Mwingine akaja akasema kwamba brother anasemaje huyo? Anasema kwamba nakuuliza tu kwamba no, huyu hapa anasema kwamba brother, mimi ni kuombe kitu, tunataka uandike line za anasema kwamba tunataka uandike line za hisia na sio nyimbo za hisia. Anasema kwamba brother, tunataka uende Grammy na upate Grammy Award na producer wako B-Boy. Okay, so huyu hapa anasema tunataka uandike line za hisia lakini sio nyimbo za hisia. Mwingine akaja akasema kwamba hongera sana, nyimbo nzuri ya Harmonize tumeikubali. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize komesha baba komesha, kwa sababu kwamba hivi Harmonize uwezake kabisa Kiswahili eh? Mwingine akaja akasema kwamba njoo ujifunze Kiislamu ndugu zangu. Okay, mwingine akaja akasema kwamba Harmonize my best and power couple. Asa kwamba I know, you know how to love her. Harmonize keep up that game. Kajala Masanja is a luck woman. Anasema kwamba we need us so many more men like Harmonize in this world. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize tunakukubali mwamba, tembo kama tembo. Umetuwakilisha vyema kwenye muziki wa Miss Bantu. Mwingine akaja akasema kwamba hapa ni kazi tu, Harmonize piga kazi brother, sisi tunakukubali sana, wacha wakusema vibaya. Mwingine akaja akasema boss manager Kajala Masanja hatari sana Harmonize. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo, snap hizi utadhani una miaka 22 jamani, kumbe ni mbibi kabisa. Kwamba Kajala Masanja bwana ametumia snap, basi anaonekana mdogo wakati umri wake umesonga, lakini haujasonga sana kivile. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.